Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na uzima na kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya kujadili na kupitisha rasmi maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka huu 2020. Pili, na kipekee nitoe pongezi na shukrani za dhati kwa viongozi wa vyama vya siasa, serikali na wadau wa uchaguzi kwa ushirikiano wenu kwa tume wa kuhakikisha kuwa chaguzi zinafanyika katika hali ya amani na utulivu katika nchi yetu. Tatu, niwashukuru sana kwa maoni na mapendekezo yenu mliyoyatoa kwa ajili ya kuboresha rasimu ya maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Tume imezingatia maoni na mapendekezo hayo katika rasimu ya pili ya maadili ya uchaguzi ambayo ipo mbele yenu tayari kwa kujadiliwa, kupitishwa na hatimaye kusainiwa. Waheshimiwa viongozi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kushirikiana na vyama vya siasa na serikali huandaa maadili ya uchaguzi kwa shabaha ya kuwa na uchaguzi ulio huru, wa haki, wa wazi na wa kuaminika. Aidha, maadili hayo yatasaidia kuwa na uwanja sawa wa ushindani katika chaguzi zetu mbalimbali. Maadili hayo huandaliwa kwa mujibu wa kifungu cha 124A cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 ya Sheria za Tanzania kwa kuzingatia mahitaji ya wakati uliopo. Waheshimiwa viongozi, mtakumbuka kwamba mara ya mwisho maadili yaliandaliwa mwaka 2015 na kutumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka huo na chaguzi ndogo zilizofuata. Hivyo ni muda mwafaka tena kwa vyama vya siasa, serikali, tume kama wadau wa uchaguzi kuandaa maadili haya kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020. Natambua kuwa vyama na serikali mlipewa rasimu ya maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka huu, ambapo mlipata fursa ya kupitia na kutoa maoni na mapendekezo mbalimbali. Tume ilipokea maoni hayo na mapendekezo yenu ambayo yamezingatiwa katika kuandaa rasimu hii ya maadili. Hatua hiyo ililenga kutoa mazingira bora ya kurahisisha na kufupisha mjadala wa kikao cha leo ambacho kitahusisha rasimu ya pili ya maadili ya uchaguzi. Waheshimiwa viongozi, natambua pia mlipewa rasimu ya kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani za mwaka wa 2020. Maoni na mapendekezo yenu yalifanyiwa kazi na maandalizi ya uchapishaji wa kanuni hizo yanaendelea. Hivyo kwa heshima kubwa kabisa niwashukuru tena kwa michango na ushirikiano wenu mlioutoa katika maandalizi ya kanuni hizo. Waheshimiwa viongozi, kama mnavyofahamu, maadili haya yaliyoko mbele yetu ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020, na kila mhusika wa maadili atapaswa kuyafuata kwa lengo la kudumisha amani ya nchi na kuwa na uchaguzi ulio huru na wa haki. Tume imejizatiti na imejipanga kuhakikisha kuwa inatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni pamoja na kuzingatia masharti ya kanuni za maadili ya uchaguzi. Hivyo ni matumaini yangu kuwa serikali, viongozi wa vyama vya siasa na wagombea wa nafasi mbalimbali mtaheshimu na kuyatekeleza maadili haya na mtawaelimisha, kuwahamasisha na kuwasisitiza wanachama wenu na viongozi katika serikali ili wayaheshimu maadili haya na kufuata sheria za uchaguzi, sheria nyingine za nchi, kanuni, maelekezo ya tume na taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa sheria. Waheshimiwa viongozi, kikao cha leo kitajikita zaidi kujadili rasimu ya maadili iliyojumuisha maoni na au mapendekezo ya wadau ambayo tume iliyafanyia kazi na kuyatolea ufafanuzi. Baada ya kumaliza majadiliano, wadau wanaohusika wa maadili watasaini ili yachapishwe kwenye gazeti la serikali na kuanza kutumika rasmi. Waheshimiwa viongozi, natambua kuwa wadau wakuu wa maadili ni vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu, wagombea waliopendekezwa na vyama, serikali na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wadau hawa katika kutekeleza masuala ya uchaguzi wataongozwa na katiba, sheria za uchaguzi pamoja na maadili ya uchaguzi wakati wa kampeni. Ikumbukwe kuwa kushindwa kuheshimu maadili ya uchaguzi ni uvunjifu wa sheria, kwani maadili haya yana nguvu za kisheria na yametungwa chini ya sheria za uchaguzi. Waheshimiwa viongozi, niwaombe kwa mara nyingine tena, baada ya majadiliano na kuridhiwa kwa maadili, wahusika wataweka saini ya kukubali, kuyaheshimu na kuyatekeleza kuanzia wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka huu na chaguzi ndogo zitakazofuata. Napenda kusisitiza kuwa baada ya kumaliza majadiliano, maadili ya uchaguzi yatasainiwa na viongozi wa kila chama wenye dhamana ya kutoa maamuzi ya kusaini nyaraka kwa niaba ya chama husika.